Lakini Mikoi, kwenye mchezo wenu wa nyuma ambako mliucheza kuna matukio mbalimbali ambayo watu wengi wanazungumza. Wachezaji wa Simba kama walikamiwa hivi, mpaka Ahmed Ally akasema kwamba akaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba hawa walitumwa kuja kuwaumiza wachezaji wetu kuelekea kwenye mchezo wao wa fainali waweze kukosa. Yale matukio wewe uliyaona, bila shaka clip zimetembea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Unaweza kuzungumziaje?
Nitakuwa nakosea sana kwenda kulijadili hili kwa sababu Ahmed akisema Simba imesema. Ahmed akisema Simba imesema.
Simba amesema.
Lakini kila mmoja alikuwa shuhuda wa kushuhudia mechi ya Simba na nini na Singida. Wewe unasema Ahmed, mimi nilisoma andiko la mdogo wangu Abduli Mkenge, anasema kuna muda mwingine yapaswa wachezaji mulindane wenyewe kwa wenyewe kabla filimbi ya mwamuzi hajaamua kuwalinda. Sisi Simba tunaamini kwenye ushindani. Sisi Simba tunaamini kila timu inayokuja na sisi ilete nini? Ushindani. Kwa sababu tunaamini ushindani ni moja ya njia ya kutujenga tunapokwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Mungu kwenye dunia ameumba vitu viwili tu. Viwili tu. Viwili tu. Ameumba mwanamke, ameumba mwanaume. Ameumba usiku, ameumba mchana. Ameumba mbele, akaumba na nini? Na nyuma. Ameumba haki na akaumba nini? Dhuluma. Kwa maana yake kuna haki na kuna batili. Inawezekana batili mwaka huu ikaenda ikashinda kwenye ligi ya NBC. Hili nitalisema, wala sina mashaka nalo. Na ninatamani siku kuna mtu akasirika haya maneno, nchi inaendeshwa kwa sheria, nipelekwe kwenye vyombo vya sheria ili nikatoe ushahidi Yanga ubingwa wao endapo watakaopata wamedhulumu.
Kwa hiyo wewe kwenye zile mechi ambazo wameshinda uona zichukuliaje Mikoi?
Kwenye mechi kuna kushinda, kuna mechi kuna suruhu, kwenye mechi kuna kufungwa. Mwandishi gani dunia hii? Mwandishi gani dunia hii atakuja anaweza akakiri mbele ya kamera akasema Yanga hajafungwa na Simba Zanzibar?
Mimi hapa.
Inawezekana sio mtu wa mpira. Kama kamati ya masaa 72 yenyewe yenye mamlaka imesema lile goli lilikuwa halali. Au ulikuwa Msumbiji kipindi kile?
Kwanza Mikoi,
Ngoja. Ulikuwa Msumbiji?
Nilikuwa Tanzania hapa.
Ulikuwa Tanzania? Unakumbuka baada ya mechi kwisha kuna mwamuzi Kasim Mpanda alifungiwa?
Nakumbuka.
Alifungiwa kwa sababu zipi?
Kwa kushindwa kutafsiri sheria.
Moja ipi?
Kwani
Tuende taratibu. Tuende taratibu.
Ndio.
Tuende taratibu.
Yeah.
Umesema amefungiwa kwa sababu ya kutotafsiri sheria. Moja, unakumbuka ni ipi ambayo ilimshinda yeye kutafsiri sheria ikampelekea kwenda kufungiwa, ikampelekea kamati itoke hadharani aseme ni kweli kwamba mwamuzi amekataa ile goli lakini ilikuwa halali?
Kwa mujibu ya kamati ya masaa 72 ndio ilisema kuwa kwamba ameshindwa kutafsiri sheria na kuamuru goli la Simba kuwekwa kati. Hiyo ni kamati ya masaa 70, lakini
walikuwa wako sawa kamati.
Kwangu mimi mwamuzi akiamuru naendana na sawa sawa.
Sawa, mwamuzi yeye ndo kapewa dhamana ya kusimamia mchezo. Kwenye sheria 17 unaipata sheria namba 5 ndio ilompa mamlaka mwamuzi kwenda kufanya nini? Maamuzi. Lakini tunapotengeneza kamati maana yake nini? Kumkontrol mwamuzi wakiamini kwamba mwamuzi ni binadamu. Viko vitu vingine atashindwa kutenda haki. Unakubali hilo? Unakubaliana na mimi Kasim Mpanda kwamba hakutenda haki katika ile mechi? Niwaombe sana wana Simba. Kesho tuko katika uwanja KMC, twende kuisupport team. Mimi naamini kwa namna ambavyo vijana walivyojipanga chini ya mwalimu Steven Barker tutakwenda kupata matokeo.
Tukimaliza maliza mechi ya mtani wako dhidi ya JKT Tanzania, unaiona JKT Tanzania akimsimamisha Yanga?
Ni ngumu sana kumzungumzia mtu mbaya. Ni ngumu sana kumzungumzia mtu tapeli. Ni ngumu sana kumzungumzia mtu ambaye anakaa kwa kufikiria wadhulumu wenziwe. Ni ngumu sana kumzungumzia mtu ambaye anatumia nguvu nyingi kwenda kuondoa furaha ya watu wengine. Tunaizungumzia Simba na KMC.
Lakini so mechi muhimu, hata nyinyi kule kitokea lolote, nyinyi mnatangazwa kwa mabingwa wa Mikoi. Na wamesema ni Okello Day, wanavaa miwani kama ya kwako.
Kuna msemo nimechukua huko huko Makondeni na dada yangu Mama Doris aliwahi kuniambia,
Ndio.
ndugu yangu Baraza kutoka Mwanza aliwahi kuniambia, ndugu yangu Baraza kutoka Arusha aliwahi kuniambia, ndege wanaofanana wanaruka
Kundi moja.
Mimi nazungumzia Simba, naizungumzia timu bora kwenye ligi ya NBC. Moja, ubora wa Simba umethibitishwa na BMT, Baraza la Michezo la Nchi. Ni ngumu sana kuzungumzia watu ambao wakikaa kitafakuri. Unajua, nikwambie hadithi moja. Rafiki yangu Baraza saa hizi kutoka Arusha akisikia clip atafurahi sana.
Ndio, nipe hadithi.
Kuna muda majina mengine yanadhuru na kuna majina mengine yana faida. Sisi kwenye imani ya Kiislamu Mtume anatuambia waiteni majina watoto wenu majina mazuri, kwa sababu kuna majina mengine ukiyaita huwezi kufanikiwa kwenye maisha. Mfano, mtoto wako unamuita Tuogopane, mtoto wako unamuita Shida Njoo, utakula mchele usiku. Kwa hiyo kuna jina lingine unaita kwa faida. Mimi naamini hili jina la wananchi wanalitumia kwa faida kwenda kuwadhulumu ambao waliokuwa si wananchi. Washukuru sana waandishi wa habari. Simba hatujakata tamaa. Na ndio maana katika mahojiano yangu hapa nimezungumza, nimeomba wana Simba kesho tukutane wapi? KMC. Kwenda kufanya nini? Kwenda kutalii. Maana yake kwenda kuisapoti timu. Laiti tungekata tamaa, tusingehamasishana kesho twende wapi? KMC. Kwa hiyo ninachozungumza kwamba hatujakata tamaa, bado tunaendelea kufanyaje? Kupambana. Shida Johnson, hujanielewa. Nimetumia neno ikiwa, ikitokezea, ndio maneno ambayo mimi ninatengenezea kwa kibanda cha kujifichia. Ika ndio ni maneno niliyatumia.
Kumbe umejua kama unaitengeneza kibanda.
Bado hatujakata tamaa, lakini tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Kama si sare ambazo mlizipata mfululizo na kufungwa na Azam, pengine labda mpaka sasa mngelikuwa ndio mabingwa wapya, na mnakiri kwamba kuna namna mliteleza nyinyi kama Simba Sports Kisugu.
Labda niseme jambo moja tu. Ili uwe bingwa, si wewe mechi zako tu ushinde, na mwingine lazima afungwe ili wewe upate kufanyaje? Kusogea.
Ndio.
Ziko timu mwaka huu zimelazimishwa zisifungwe kwenye ligi ya NBC.
Zimelazimishwa?
Zisifungwe.
Ukiwa una maana gani Kisugu?
Maana nimezungumza dakika chache zilizopita.
Tukumbushe.
Kasimu Mpanda amefungiwa, waandishi leo mmejisahau. Wako waamuzi wananchi waliwatia mfukoni, wanatembea nao kwenye mechi za maamuzi. Na ndio maana juzi kuna mtangazaji amezungumza kwenye media kubwa kwenye nchi, anasema mwamuzi amekwenda kuwatapeli Azam. Amesema sio mimi, mimi mtanionea, kuna muda mwingine mimi nanukuu. Maana yake tunakosa ubingwa kwa sababu wanaotukosesha ubingwa wananchi wenye nchi yao wanaamua kufanya wanachotaka. Na ndio maana kwa mara ya kwanza kwenye nchi, wanisikiza vizuri, Mechi inachezwa Mbagala, watu wamekaa Kongowe.
Nakusikiza vizuri sana.
Sheria inasema isizidi mita 100.
Ukinionyesha sheria nakupa ofa.
Wao wanasema wako ndani ya mita 100.
Mpira unaendeshwa na kanuni. Ngoja nikufunze Johnson.
Ndio.
Mpira unaendeshwa na sheria 17 tu.
Ndio.
Jambo alilofanya Yanga liko kanuni. Na jambo lile kanuni ile walikwenda kuiua Senegali, matokeo yake wamenyang'anywa kwenye ubingwa wa Afrika. Huyu anajua
Wamenyang'anywa.
bingwa wa Afrika ni Morocco. Kwa nini Morocco kapewa ubingwa? Alimfunga Senegali kwa sababu kuna kanuni amefanyaje? Amezikiuka. Leo hii ukimujibu kwa mujibu wa kanuni, mpira hauwezi kuanzwa, si ndio? Mpaka mechi kamishina akague timu moja au timu nyingine. Johnson, lete ushahidi wapi Yanga walikaguliwa kwenye mechi ya Simba na Yanga Meja Isamuhyo? Na ulipata wapi mamlaka kwenda kukagua timu kwenye nyumba ya mtu? Nimesema nitaongea Jumatano baada ya ligi kwisha.
Kisugu, kwa maana hiyo wewe kama mwanachama wa Simba unakiri hata nyinyi Simba Sports Umechangia kama Young Africans atakuwa ubingwa
Waliochangia waamuzi wachache wasiotakia mpira mema kwenye Tulia Johnson.
haujamfunga
Waliochangia ni waamuzi wachache waliokuwa na mpango madhubuti na mpango mkakati kuhakikisha wananchi wanakuwa nani? Mabingwa. Na ndio timu ambayo ikitokea kuwa mabingwa kwenye mechi zao waamuzi wengi wamefungiwa kuliko kwenye timu nyingine nchi yote. Nchi. Tutaongea Jumatano namalizia takwimu. Ndio timu pekee waamuzi waliochezesha waliandikiwa barua za onyo kuliko mtu mwingine. Huyo ndio bingwa nchi. Ndio anapatikana kwa staili ya waamuzi wengi kukemewa.
Kwa maana hiyo Yanga ni lidude likubwa mbele yenu.
Johnson, yuko mchezaji si wa nchi kachezeshwa kama Mtanzania. Wewe unajua hilo? Kwenye ligi hii.
Damaro.
Damaro. Njoo ongee mbele ya nyuma mic huko.
Tanzania wanasema.
Kwa hiyo lazima niseme tutakwenda Pemba kuisupport timu inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, japokuwa mipango haijakaa sawa sawa, lakini niseme mimi nitakwenda.
Mipango?
Haijakaa sawa sawa. Lakini Pemba mimi nitakwenda.
Wapo wanachama
Kama kulia na Mama Doris. Kulia na Mama Doris. Kushoto na Baraza kutoka Arusha. Hapa mbele na Muselem Nasoro Muselem kutoka Simbawanga. Hapa nyuma na kaka yangu JK kutoka Botswana.
Unaenda kaka. Unaenda.
Wafanye mambo bwana.
Yuko mchezaji mmoja anachezea timu moja fullback ya kushoto akasema kaka nitakuongeza. Niwashukuru sana waandishi wa habari.